Akizungumza na wataalamu wa kilimo, wakulima na wafugaji huko Chamanangwe, Kisiwani Pemba, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi amesema wizara yake itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuinua juhudi za wakulima na wafugaji na kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi kupitia sekta hiyo.
Tutaifanya kama Wizara ya Kilimo, tutaendelea kufanya jitihada zetu ambazo za kiutaalamu, tuhakikishe kwamba wataalamu na utaalamu unawafikia wakulima popote pale walipo. Lakini ikiwa wale wengine wanasubiri subiri hawajaamua, sisi tunawaacha, tunaungana na wale ambao wao wenyewe wanatambaa hata kama kwa kusota, tuwaongezee nguvu waweze kunyanyuka, waweze kutembea na hatimaye waweze kuleta ufanisi mkubwa kwa wenyewe na familia na taifa kwa ujumla wake.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande amewataka wakulima na wafugaji kuhakikisha wanachangamkia fursa zinazotolewa ili kukidhi mahitaji yao na kuweza kupiga hatua kubwa kimaendeleo.
Naomba sana tuendeleze sisi, iwe ni chachu ya wale ambao hawajaingia mara hii kwenye mradi, watamani na wao waingie wa awamu inayofuata, ili tuendelee kujikomboa katika maisha yetu ya kila siku.
Wakulima mmoja mmoja wadogo wadogo walioko kwenye vyama vya ushirika anaweza kupata mkopo kuanzia milioni 1, milioni 2, milioni 3, alimradi yuko kwenye chama cha ushirika na chama chake cha ushirika kinaenda kukopa fedha nyingi zaidi kutoka Benki ya Kilimo.
Benki ya Kilimo Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Heifer International Tanzania mwaka jana wameshakopesha ng'ombe 176 wafugaji katika visiwa vya Unguja na Pemba. Ni Masanja Mabula.